Aise, tusishangae siku za hivi karibuni tukishuhudia ama tukisikia suala konki kweli kweli kumuhusu Mrs. Mrema huyu aliyeachwa na mzee wetu mwanasiasa mkongwe kweli kweli marehemu Agostino Lyatonga Mrema, kwamba bibi huyu ameingia tena kwenye ndoa nyingine ama ameolewa kwa mara nyingine tena, kwa sababu si kwamba ni dhambi, alafu bado umri unaruhusu. Na moja kati ya mambo ambayo watu wengi sana wamekuwa wakimshauri mara tu baada ya kuondokewa na mume wake kwa takribani mwezi mmoja uliopita, wengi wamekuwa wakimshauri kwamba umri bado unaruhusu, bado una nguvu, bado ni kijana, kwa una uwezo wa kuolewa tena ama kuingia kwenye ndoa nyingine. Lakini pia wengine wakawa wanamwambia hatuzani kama kuna haja ya wewe kugombania hizo mali ama kuzishikilia, kwa sababu hata wewe pia una vitega uchumi vyako na mali zako unajiweza bado. Yani unajua umri ili uitwe mjane yule ambaye wa kusaidiwa, umri unatakiwa ni miaka 70 huko kwenda huko, yani ki hivyo, yani ki. Na ndio maana wengi wamekuwa wakimwambia huyu bibie Doreen kwamba yani wewe hata ile tu kuitwa mjane hautakiwi kuitwa mjane kwa sasa, kwa sababu bado una nguvu. Yani wangepaswa kukuonea huruma ungekuwa ule umri wa uzee miaka 60 kwenda huko, kwamba umestaafu na nini, unapaswa kusaidiwa na mambo mengine kama hayo. Sakari siku zinavyozidi kwenda stories zinazidi kuwa nyingi, na leo hii kupitia kwenye page ya Mrs. huyu Mrema, na mzungumzia huyu Bi Doreen, kuna kitu ambacho kimefanyika huku. Ukitazama kwa makini ama ukifikiria kile ambacho yeye amekijibu kutokana na ile comment ya shabiki, unaona kabisa kwamba kuna namna fulani anaelekea kwenye ndoa, yani kwamba ameshakubali yeye kuingia kwenye ndoa nyingine, licha ya kwamba bado anaendelea kumwenzi na kumkumbuka mume wake huyo mara kwa mara, kwa sababu ukitazama posti nyingi sana kwenye page yake zinaashiria hivyo vitu, lakini pia vitu ambavyo unaviandika unaona kabisa ni mtu ambaye bado haja move on, bado anamkumbuka mwanaume wake, licha ya kwamba wamekaa miezi kama mitano tu hivi kwenye ndoa, lakini hatuwezi kujua kwenye mahusiano wamekaa muda gani, kwa sababu hata huyo marehemu Mrema ama marehemu Agustino Mrema, mke wake alifariki mwezi wa 9 of course mwaka 2021. Kwa hiyo mpaka kufikia mwezi huu hapa tayari ni mwaka, ina maana hatuwezi kujua hapo urafiki na Bi Doreen alianza naye lini, na kitu tunachojua ni kwamba walikuwa na miezi 5 ya kwenye ndoa. Kwa vyovyote vile wengi sana walikuwa wanaona kama yani Mrs. Mrema ana act vile ama ana pretend kwamba inakuwaje unajifanya unampenda mtu kiasi wakati mmekaa muda mchache kweli kweli na mambo mengine kama hayo. Ukiachana na siku za hivi karibuni ama tarehe 21 Mrs. Mrema alivyomposti mume wake katika harakati za kuendelea kumtakia aendelee kupumzika kwa amani kwa mwezi wake mmoja huo, huku akithibitisha kwamba amemiss uwepo wake na bado anaendelea kuyaenzi yale maneno ambayo alimwachia, kwa sababu kwa madai ya mama huyu, mwanamama huyu anatuambia kwamba alifia mikononi mwake na kuna maneno ambayo alimwambia hata kabla ya kukata kauli. Sasa Mrs. Mrema kuna hii posti ambayo ameiweka hapa kwenye page yake. Of course ukijaribu kufuatilia kwenye page yake unaona kabisa kwamba tayari ameshaanza maisha yake mengine, yani kazi zake nyingine ameshaanza kuzifanya. Watu wengi sana walikuwa wanatarajia kumuona Mrs. Mrema anakaa eda kwa muda wa miezi 3, lakini pengine kwa Wakristo haiko hivyo. Ingekuwa Muislamu miezi 3 bila kufanya shughuli yoyote ile, yani wewe ni ndani tu, ni ndani tu. Lakini hapa yeye ameweza kutoka, yes, ameweza kutoka na hizi picha bila shaka ni mpya kabisa machoni petu. Ameweza kuiposti hii picha then akaandika one step closer, I miss him, my true love, yes I do, I loved him, period. Yani anamaanisha kwamba hatua nyingine karibu, yani anapiga hatua, lakini licha ya kupiga hatua, licha ya kuendelea na mambo yake, amedhihirisha kwamba amemiss, yani I miss him, huku akiandika kwa herufi kubwa my true love, mpenzi wake wa kweli. Anasema yes, ni kweli kabisa, nilimpenda kweli kweli, nilimpenda mwanaume yule. Kwa bado anaendelea kumwenzi kwa maneno mazuri, anaendelea kumuishi hivyo ama kuendelea kusema kwamba alimpenda na anamisi. Sasa kwenye upande wa comment huku, huyu hapa akamwambia you are too young, you too young, my dear, nenda kaolewe huko. Yani ni kama watu wameshachoka.
Hivi ambavyo wanamuona Mrs. Mrema kila siku anaandika maneno juu ya mume wake ambaye kwa sasa amefariki, wanaona kama sasa mbona kulialia, yani unaendeleza kulialia na kulialia, yani inabidi ifike mwisho uendelee na maisha mengine kwa sababu umri bado upo. Ni kama wamechoshwa hivi kumuona akilalamika lalamika na hivyo yani. Kwa huyo akamwambia you are too young my dear, nenda kaolewe huko, yani kwamba wewe bado ni mdogo, unaweza ukaenda kuolewa, kwa nenda kaolewe. Doreen alichokifanya huyu Doreen Mrs. Mrema akajibu amen, yani amen. Ina maana mtu kumjibu amen ina maana amethibitisha kwamba ndio na iwe hivyo. Sasa hili jibu lake ndo lilopelekea wengi wafikiri kwamba tayari mwenyewe ameshaona kwamba yani kuna maisha mengine baada ya hayo, yani kuna maisha mengine baada ya kufiwa na mume, na kwa kuwa umri unaruhusu, lakini pia si kwamba ni dhambi kihivyo. Japokuwa yani kuna namna fulani hivi kwamba akiingia kwenye ndoa nyingine maneno mengi tena yataongelewa kwamba wewe kumbe ulikuwa haumpendi, mbona umeingia huko? Sasa jamani, unataka mtu akae single forever wakati ndo kwanza na miaka mingapi hii? Miaka mingapi? 39 sijui, pengine mwakani anatimiza miaka 40. Mbona Zari yule pale anataka kuolewa tena mwanaume ambaye ni amemzidi umri kweli kweli na bado ana wish tena kumzalia. Na kwa Mrema hakufanikiwa kupata mtoto, lakini ana watoto wengine wawili nje. Yes, ana watoto wengine wawili nje. Na kuna siku Mange Kimambi alishai kutujuza siri za ndani kabisa za huyu mwanamke kwamba ndoa yake ya mara ya kwanza ambayo mwanaume yule alizaa naye hao watoto wawili haikuwa divorced, yani kwamba ni waliachana lakini taraka hakupewa. Kwa hiyo ni kama aliongeza ndoa nyingine ikiwa yuko bado hajaachika. Alitujuza vitu hivyo na hata akasema kwamba ndoa yake yeye na Mrema ni ndoa feki kwa sababu hata cheti ametumia ni cheti batili, hakutaka afahamike kwamba ni yeye yeye. Kwa mambo yakazidi kuwa mengi, leo hii anakubali ama anasema kwamba amen, yani kwamba ni kweli bado ni mdogo, napaswa kwenda tena kuolewa kuliko kukaa hapa kusubiri mtu ambaye tayari ameshaondoka na hatorudi, ama pengine kuendelea kulia na kulalamika lalamika. Lakini huku chini wengi wameendelea kumsifia kwamba looking good. Huyu anasema mashallah, Allah akupe subra sana katika kipindi unachopitia, Allah akulinde na kila hasad. Yani unazidi kumtia moyo. Kwa kweli kumekuwa na ukimya mkubwa sana, hatujui zile kesi zinaendeleaje ama zimeishia wapi. Kile ambacho kwa tunafahamu kwamba kwenye ile nyumba ya Salasala watoto ama ndugu wa familia ya Mrema tayari walishaweka mkazo pale ama mipaka kwamba ile nyumba sio urithi wa huyo mwanamke, wakati nyumba ile ilikuwa ni urithi, ile ya Salasala ilikuwa kwenye urithi imeandikwa ni ya mwanamke na mambo mengine kama huku. Tukaambiwa kwamba Mrs. Mrema ndiye ambaye alificha ile funguo ya gari ambayo ilitolewa matairi. Mara tunaambiwa sijui hata kadi za benki alikuwa nazo yeye Mrs. Mrema kazing'ang'ania, yani mambo mengi. Kwa hatujui mpaka sasa hivi zile issue zimeishia wapi, lakini Mrs. Mrema namna ambavyo anaziitikia hizi comment ama watu wanavyozidi kumtia moyo naye kuzireply, unaona kabisa pengine ni kweli kuna namna, kuna kipindi kigumu anakipitia na bado mambo hayajawa shwari kihivyo, yani kuna vitu ambavyo vinaendelea bado. Na sasa hivi Mrs. huyu ama mwanamama huyu Bi Doreen namaanisha hayuko Bongo, yuko zake huko Moshi, yuko Moshi huko. Wewe anasema we ni mwamba wa nguvu Mrs., lakini pia nao make big maamuzi, bado mrembo sana mama. Mrs. Mrema akacheka. Yaani hapa amwambia we ni mwamba wa nguvu, yani una nguvu, we ni mwamba, lakini kwa sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kufanya maamuzi makubwa kwa sababu bado ni mrembo sana wewe. Kwa hiyo hapa ni kama anaendelea kumwambia kwamba bado ni mrembo, umri bado unaruhusu, kwa unaweza ukaolewa tena ukatafuta mwenza na maisha mengine yakaendelea. Mrs. Mrema akacheka. Kwa kitendo cha yeye kucheka ama kusema amen kwenye hizi ambazo anashauriwa aweze kuingia kwenye ndoa tena, ni unaona kabisa ni dhahiri kwamba hata yeye pia ni jambo ambalo analifikiria ama lipo siku litakuja kutokea. Sipati picha siku hiyo tukipata taarifa kwamba Mrs. Mrema ameingia kwenye ndoa nyingine, watu watakavyowaka. Wakati huku ndo wao wao wamekuwa wakimshauri kwamba bado damu inachemka, usililie hizo mahali hapo, achie watoto, wewe tafuta zako na una uwezo, lakini pia una miradi yako, una vitega uchumi vyako, you can. Anyway, achilia comment yako juu ya hili. Je, nawe unamshauri Mrs. Mrema kuweza kuolewa tena, kuingia kwenye ndoa tena, kumpata mwenza mwingine wa maisha yake, ama unahisi atazingua? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia